Day leo. Na kadi yako umeshika na unatoa hadi meno. Kitu gani kinakupa furaha hicho?
Miquissone, Miquissone.
Miquissone.
Miquissone, Miquissone.
Kumwangalia Miquissone.
Miquissone, Miquissone, Miquissone. Huyu mtu huyu nataka niangalie anacheza pira ile za siku za nyuma. Kama anacheza lile pira ndio mimi nitapitia wapi? Kama akicheza lile pira kilichomkuta Chama ndo kitachomkuta, kinaishia hapa hapa kiwango.
Kwa hiyo upo leo kwa ajili ya kumuona Miquissone.
Huyu Miquissone alimpiga Ahali. Kwa hiyo mimi namjua yuko vizuri, sasa tukaongea uongo anaonekana. Mimi nimtolea mshambuliaji, wewe umeweka mshambuliaji. Kwa hiyo Miquissone akipiga pira ndawe za mitishamba zinamhusu.
Wewe unatamani kumuona Miquissone leo.
Miquissone atuumiza sisi, kwa nini arudiwe? Kwa nini Miquissone arudi? Huyu Miquissone huyu sisi hatuna nia naye, tunataka huyu Miquissone tumshushe, wakina mzee Mpili tupo.
Wewe umeumia Miquissone kurudi.
Wewe so Miquissone. So huu ni ukweli. Miquissone alimpiga Al Ahly. Miquissone alikuwa ni mchezaji, huu ni ukweli. Lakini kuturudia kurudi hapa. Mimi sijapenda binafsi. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Naomba Miquissone avunjike mguu asije kabisa, aishe kabisa yani.
Kwa nini unamwambia dua mbaya?
Huyo bwana sio mtu mzuri. Ndio maana yeye unajua bwana Miquissone bwana kumpiga Al Ahly unajua mpaka anamnunua. Ni ukweli kiwango cha Miquissone na Mayele ni hivi. Sisi Mayele anaondoka, wao wanamrudisha, afu sisi Yanga Day wanamposti Miquissone. Wakatuharibia shughuli. Hao watu hao Simba nyinyi, ngoja niwaambieni kitu. Wallahi wa billahi ndani humu. Simba chukui chochote mpaka Maizuma afikishe miaka 70.
Sasa Miquissone sikarudi.
Miquissone huyu kuna dawa zinafanya kazi. Mimi Mwenyezi Mungu ananisikiliza. Huyu wawa sasa alikuwa beki mkubwa. Aliyomzuia ni nani? Sisi hapa ndo tunacheza mechi nje ya uwanja.
Kwa hiyo umeumia Miquissone kurudi na Mayele kuondoka.
Ndio ngoja nikwambie kitu. Na umuonea huruma kabisa baba. Ni yule Masai aliyompa ng'ombe Mayele, alikuwa anajua atapiga mpira hata misimu mitano. Masai pole sana. Mimi mwenyewe naumia, kuna watu, kuna midume kabisa, midume ina akili timamu. Ishasema mpira anaocheza Mayele, angelikuwa mwanaume angemzalia watoto watatu. Leo hii anaondoka Mayele. Sasa inakuwaje? Mimi nimemleta hapa mwenyewe, nimemsajili, nimemfundisha mpira. Nabi anaondoka, lakini wana Yanga tuna engineer. Huyo ndio mwenye Yanga, huyo ana lengo na sisi, mwenye akili timamu. Akili moja ya engineer sasa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Naongea hapa kama Baba Rabiat.
Tiketi unayo shetani, tiketi unayo.
Hii hapa nimepewa na Mwarabu mweusi. Huyu kakata tiketi 100,000 hii.
Bwana,
Nimemkatia, nimempa kutokana na huyu mwanangu wa faida. Nimemwambia njoo uangalie unyama.
Aje angalie unyama.
Unyama mwingi mwaka huu. Kwa hiyo unyama mwingi tumesajili wachezaji, sisi sio kuwafunga Yanga. Sisi lengo tukawafunga Al Ahly. Yaani watu wa maana huko kimataifa zaidi. Sio tunasajili kwa ajili kuja kuwafunga Yanga. Unyama mwingi mwaka huu.
Bwana mnaambiwa wao ni yao kimataifa, sio kuwafunga nyinyi.
Unajua nakwambia ukweli. Kipindi cha nyuma Mungu hajapenda Yanga iwe vizuri. Lakini tangu aingie engineer, Yanga sasa hivi ni hatari. Sisi tunachukua kikombe cha kafu na kileta hapa. Simba mpaka aje achukue maisha yake ni robo robo tu. MDR acha kuwapa wapo moyo. Simba sasa hivi mpaka labda wasajili Ronaldo, Neymar ndo tutawaogopa. Lakini wao muhimu ndani hamna kitu. Huyu Miquissone kidogo nawaza ya nyuma lakini mbele sijui. Mungu Miquissone huyu mpiga hata benchi, yani afanye akiteguka hata kiuno Miquissone.
Wenzenu wamejaza uwanja saa 4 asubuhi. Nyinyi mpaka saa 1 usiku mlikuwa uwanja
Mwambie mwanangu, mwambie.
Mwambie. Kiingilio hizi.
Mwambie.
Kiingilio 2000. Kwa nini wasiingie? Hata watoto wa kawaida wanaingia, sisi kile ilikuwa elfu hizi 10. Ina maana kwamba Simba wamefanya makusudi kwa ajili yetu sisi. Simba acha kutuiga sisi, mkituiga sisi mtapotea. Injinia atawasaidia.
Nyinyi mliingia bure lakini.
Nini?
Nyinyi fungulia mbwa nyie.
Lakini nyinyi mnasema kwamba
Ilikuwa fungulia mbwa, fungulia
Fungulia mbwa nyie.
promotion ilikuwa hamna.
mbwa.
Si mliingia fungulia mbwa nyie.
Nini?
Fungulia mbwa ilikuwa lakini
Fungulia mbwa kwa wingi.
Si mliingia fungulia mbwa nyie.
Hayo ni maneno, haya ni maneno ya ukosaji. Yanga kubwa.
Wewe
Ukiongelea Yanga ongelea Real Madrid, Arsenal, ukiongelea Simba Mtibwa. Hii ndio Yanga ya engineer, hii ndio Yanga ya GSM. Yanga itakuwa ni hatari.
uliingia fungulia mbwa.
Timu yoyote itojitokeza Yanga duniani tunafunga. Simba tunapitia tu kidogo kidogo tu.
Haya shetani. Leo Simba na Power Dynamo unaahidi nini leo kwa kwenye mechi ya leo ya Simba?
Unajua starehe iliyobaki Tanzania ni moja, mtani kufungwa au mwingine kufungwa. Simba anapofungwa kwetu ni starehe kubwa. Yaani mimi nikiokota milioni 100 na Simba kufungwa, yaani fulani aisikia bora Simba kufungwa milioni ndio inakuwa starehe kwangu kubwa.
Bora Simba kufungwa.
Simba so leo anakufa hapa Simba, Simba na nini?
Kwa hiyo leo Simba anafungwa leo.
Simba anafungwa hapa leo, anaingiliwa leo wea.
Na asipofungwa?
Simba asipofungwa natembea uchi kutoka hapa mpaka nyumbani kwangu.
Acha bwana.
Kweli.
Umesikia?
Ulisha kusemaga hivyo lakini.
Hiyo, lakini mimi nitatembea usiku saa 5. Simba akifungwa saa 5 watu wakae pale nani Nyerere Road. Natembea utupu leo Simba akifungwa, haki ya Mungu. Baba Rabiat naongea.
Na
Simba hawezi kufunga, Simba bado. Hatuache sisi mayanga mabingwa.
haya bwana.
Oya.